Asante Roho Mtakatifu ananinong'oneza kitu hapa. Anaambia kwamba maombi mengi pasipo kuwa na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu hayana nguvu na wala hayana madhara kwa adui. Maana yake nini? Kufunga kwako kwingi na kuomba kwako kwingi hakumtishi shetani. Can you imagine? Yesu ameenda mlimani siku 40. Siku 40 bila kula wala kunywa. Shetani anapataje ujasiri wa kwenda kumjaribu Yesu? Na wakati ametoka kwenye maombi hayo. Kumbe tunajifunza kwamba pamoja na kufunga na kuomba, kama hatuna uwezo wa kumsikia Mungu, tuko kwenye hatari kubwa. Kilichomsaidia Yesu Kristo, alikuwa na uwezo wa kumsikia Mungu kipindi yuko kwenye maombi. Na ndio maana ya kwamba anamwambia, jaribu la kwanza anamwambia kwamba mjaribu akamwijia, tuanzie mstari wa 3. Mjaribu akamwijia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, na wewe unaletewa, ikiwa ndiwe mtumishi wa Mungu, amuru haya mawe yawe mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hilo neno linalotoka katika kinywa cha Mungu, pasipo wewe kuweza kulisikia, utashibaje? Kwa kumbe unaweza ukashiba kwa kulisikia neno la Mungu, ambapo neno la Mungu ndio sauti ya Mungu yenyewe. Kwa ukiwa na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu, majaribu kwako si kitu. Shetani atakuona kama nini sijui. Lakini kama huna uwezo wa kusikia sauti ya Bwana wako, wewe kila kitu tu unabahatisha. Ukiota ndoto umeonyeshwa kitu fulani, unabahatisha, huyu atakuwa ni Mungu kabisa. Huyu atakuwa ni Mungu. Huku na mashaka mashaka, hauelewi elewi ni Mungu au vipi. Usitarajie kufanyaje? Usitarajie kuishinda dhambi au majaribu kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya mwisho ambayo tutaiangalia, sauti ya Mungu hujenga imani yako katika sehemu sahihi. Kwa nini nasema sehemu sahihi? Na nisiseme tu ya kwamba sauti ya Mungu inajenga imani yako. Kuna watu imani zao zimejengwa mahali ambako sio sahihi. Kuna watu imani zao zimejengwa mahali ambapo hapafai. Hapana utukufu wa Mungu. Ni kwa sababu gani? Walisikia sauti ambazo sio za Mungu, wakafikiri ni za Mungu. Walisikia sauti za watu na sio za Mungu. Walisikia sauti za hisia zao na sio za Mungu, wakazifananisha na za Mungu. Hatimaye kupitia kile walichokisikia ndicho walichokiamini. Warumi 10:17, neno la Mungu linasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa imani tu sio chanzo chake ni kusikia, lakini inategemeana. Imani sahihi ambayo unatakiwa kuwa nayo inategemea unasikia nini. Sio kila kitu unachokisikia kinaweza ikajenga imani sahihi ndani yako. Ukiwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu, itajengeka ndani yako imani sahihi ambayo itakupeleka katika njia ambayo ni sahihi. Kwa unapoweza kusikia kitu ndani yako, itajengeka imani juu ya hicho kitu. Hivyo unapomsikia Mungu, imani yako inakuwa kwa Mungu, na vile vile itakuwa ni imara hiyo imani yako, na haitateteleshwa na jambo lolote. Lakini vile vile tunaweza tukaongezea hapo, sauti ya Mungu inakupa amani ya moyo kwa kile unachokifanya. Hawezi kusema nimesikia sauti ya Mungu alafu ukakosa amani, kitu ambacho hakipo na wala hakitatokea. Sauti ya Mungu inakuja na amani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie na Zaburi 85 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, na nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani, Naam, na wataua wake pia, bali wasiurudie upumbavu tena. Sauti ya Mungu huambia watu wake amani. Umesikia sauti ngapi katika maisha yako? Na umefuata maelekezo mangapi kupitia sauti ulizosikia? Halafu matokeo gani uliyoyapata katika maisha yako, aidha ya kiroho au ya kimwili, juu ya yale ambayo uliyasikia? Jamani, mimi nimemaliza hivyo. Una nafasi ya kutafakari nini matokeo yake. Hebu piga picha ya maisha yako jinsi yalivyo. Piga picha ya familia yako jinsi ilivyo. Piga picha ya ndoa yako jinsi ulivyo. Alafu uje utazame na vitu ambavyo uliambiwa, nimesikia sauti ya Mungu, vimesababisha mafarakano kwenye ndoa yako. Vimesababisha amani hakuna kwenye ndoa ambao ndoa yenu ilikuwa na amani. Vimesababisha faraka hata kwenye familia. Hauelewani na wazazi wako tena. Hausalimiani na ndugu zako leo hii. Ulichokuwa unafanya kwa ajili ya Mungu haufanyi tena leo, kwa sababu ulisikia sauti ya Mungu ikikwambia acha. Nisitumie lugha kwamba ulisikia sauti ya Mungu. Nitumie lugha ya kwamba ulisikia kitu ambacho kazani ni sauti ya nani? Ya Mungu. Kumbe sio. Jamani, hisia ya mwanadamu inazungumza. Inaweza nikakaa tafakari au nikapitia mambo kadha wa kadha, halafu nikaanza kuvuta hisia zangu, kuna sauti zinaanza kuja juu ya kile ambacho nakipitia. Vile vile kuna sauti za shetani. Unajua kuna watu wengi tunafikiri sauti ya shetani itakuja na mungurumo hivi na vitisho fulani. Shetani sio mjinga. Sauti ya shetani inaweza ikaja kwa utulivu kama unavyojua sauti ya Mungu inavyo. Asili ya shetani si kuigiza. Hakuna kitu alichokitengeneza mwenyewe shetani, ila ana copy na kupaste, ana copy maisha. Can you imagine sauti ya shetani hiyo inakuja na uthibitisho wa neno la Mungu. Inamwambia Yesu, kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu, imeandikwa, ambapo wewe ulitarajia kwamba itakuja na vitisho. Yaani sauti ya shetani inakuletea na andiko kabisa, vapo. Imeandikwa jitupe chini, kwa kuwa wewe, imeandikwa wataagizwa malaika watakushika mkono, hautajikwaa. Inakuja sauti ya shetani kwa upole, fanya tu kwa leo, fanya tu kwa leo, imeandikwa mwenye haki ataanguka mara saba, atanyanyuka tena. Sauti ya shetani. Kitu cha kufanya evaluation au tathmini ambayo utajua kwamba sauti zote ulizosikia sio za Mungu. Angalia matokeo yake. Je, umepiga hatua yoyote kiroho? Je, umeongeza chochote katika utumishi wako? Je, umepata nini katika ndoa yako? Au ndo unazidi kupunguza vitu? Ni sauti gani za Mungu ambazo zinapunguza punguza vitu, vinapuruni puruni? Sauti gani za Mungu? Lazima ukae na kufikiri. Sasa kwa dakika hizi chache tuna nafasi ya kusogea mbele za Bwana na kumwambia Mungu asante kwa ajili ya neno hili ambalo ametufundisha, na kumwambia Mungu atusamee juu ya yale ambayo tuliapa nafasi kuyasikia. Yamevuruga maisha yetu, yamevuruga huduma zetu, yamevuruga bidii yetu ya kuutumikia. Mwambie Mungu akusamee. Anasema yeye ni Mungu wa huruma, msamaha na rehema ni kwake. Baba, tunakushukuru wewe Jehova ile kwa kuwa umekuwa mwaminifu. Tunasema asante watoto wako. Ni Mungu unatuazia yaliyo mazuri. Baba, umesema na sisi kupitia ujumbe unaosema sauti yako hutuwezesha kusonga mbele na sio kurudi nyuma. Baba, yamkini mengi hatukuyatambua na mengi hatukuyajua, lakini kwa neno lako hili Baba umetufundisha. Kwa neno lako hili Jehova umesema na sisi, fahamu zetu zimeweza kufunguliwa. Sasa tumeweza kuelewa. Baba, tunasema asante. Mwambie Mungu akurehemu sasa, akutakase, asafishe fahamu zako, asafishe fikra zako ambazo zilitega sikio ukaweza kusikia sauti ambazo sizo, ukazani ya kwamba ni sauti za Mungu. Hatimaye zimekurudisha nyuma, zimekukatisha tamaa. Haufanyi tena cha Mungu kama ulivyokuwa unafanya mwanzo. Hautendi tena cha Mungu kama ulivyokuwa unatenda mwanzo. Asante Jehova Shama kwa rehema zako. Tunahitaji sasa Bwana kuwa karibu na wewe.